Tawala Baba.
Tawala, tawala Mungu wangu, tawala, tawala Baba.
Tawala, tawala Mesia, tawala, tawala Baba.
Tawala, tawala Mungu wangu, tawala, tawala Baba.
Tawala, tawala Mwokozi wetu, tawala, tawala Baba.
Tawala, tawala Mungu wangu, tawala, tawala Baba. Mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Endelea. Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, sema mambo.
Mambo sawa sawa, mambo sawa sawa.
Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Yesu
Akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa.
Sitaogopa
Sitaogopa
maishani mwangu, nina Yesu moyoni, amehakikisha mambo yote sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa, mambo sawa sawa. Haleluya.
Mambo sawa sawa.
Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa,
Mambo sawa.
mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Sema mambo,
Mambo sawa sawa.
Haleluya.
Mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa.
Sitaogopa maishani mwangu, nina Yesu
Moyoni amehakikisha mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa.
Ngima lomba, ngima lomba, ngima polo lomba,
Ewanu watiyo, ewanu watiyo negima, ewanu watiyo,
ngima lomba, ngima lomba, ngima polo lomba,
ewanu watiyo negima, ewanu watiyo,
Ahero Yesu, ahero Yesu nikech neno wara.
Ewanu watiyo negima, ewanu watiyo,
Ahero Yesu, ahero Yesu jakony mani malo.
Ewanu watiyo negima, ewanu watiyo,
Anyuola ringa, anyuola ringa nikech ahero Yesu.
Ewanu watiyo negima, ewanu watiyo,
Ahero Yesu, ahero Yesu jakony mani malo.
Ewanu watiyo negima, ewanu watiyo,
Ahero Yesu, ahero Yesu nikech neno changa.
Ewanu
Otiek chango changa.
Kara Yesu ber,
Ayudo nying manyien.
Kara Yesu
Otiek jamani mi ayudo nying manyien.
Kara Yesu ber,
Mi ayudo nying manyien.
Kara Yesu
Otiek jamani mi ayudo nying manyien. Kara Yesu ber, mi ayudo nying manyien.
Kara Yesu
Otiek jamani mi ayudo nying manyien.
Kara Yesu ber, mi ayudo nying manyien. Kara Yesu
Otiek life mi ayudo nying manyien.
Kara Yesu ber, mi ayudo nying manyien. Kara Yesu ber.
Ok lo Jehova, ok lo.
Ok
Ok lo Jehova, ok lo. Ok lo kawuono. Ok lo Jehova, Ok lo kawuono.
Ok lo. Ok lo Jehova, ok lo.
Ok lo Jehova.
Ok lo Jehova, ok lo.
Ok lo Jehova.
Ok lo Jehova, ok lo.
Lo Jehova, ok lo.
Ok lo Jehova, ok lo.
Ok lo Jehova.
Jehova, ok lo.
Ok lo kawuono.
Ok lo Jehova, ok lo.
Katiso manade. Ok lo Jehova.
Ok lo.
Adis mandege.
Ok lo
Jehova, ok lo. Baba timang'o.
Omako jachien rundo rundo rundo.
Ibade
Nyono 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 gi tiende ok lo.
Ok lo kawuono. Ok lo tinende.
Ok lo Jehova, ok lo.
Ok lo Jehova.
Ok lo Jehova, ok lo.
Ok lo Jehova.
Ok lo Jehova, ok lo.
Baba timang'o. Omako jachien. Ibade rundo rundo rundo. Nyono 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 gi tiende ok lo. Ok lo tinende. Ok lo Jehova.
Ok lo.
Ok lo Jehova.
Ok lo Jehova, ok lo.
Ok lo kawuono. Ok lo Jehova.
Ok lo Jehova, ok lo.
Baba timang'o. Omako jachien. Ibade rundo rundo rundo. Nyono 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 gi tiende ok lo. Ok lo wa baba. Ok lo Jehova. Ok lo. Ok lo Nyasaye.
Ok lo Jehova, ok lo.
Ok lo Nyasaye. Ok lo Jehova.
Ok lo.
Ok lo kitende. Ok lo Jehova.
Ok lo.
Baba timang'o.
Omako jachien. Ibade rundo rundo rundo. Nyono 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 gi tiende ok lo.
Ok lo kawuono.
Lo Jehova, ok lo.
Ok lo kawuono.
Ok lo Jehova, ok lo.
Kinende. Ok lo Jehova.
Ok lo.
Ok lo kawuono.
Ok lo
Jehova. Ok lo. Baba timang'o.
Omako jachien. Ibade rundo rundo rundo. Nyono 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 gi tiende ok lo.
Kuna kitu leo nyumbani mwa Bwana.
Kuna kitu leo nyumbani mwa Bwana. Kuna kitu leo nyumbani mwa Bwana. Haleluya, leo nyumbani mwa
Bwana, kuna kitu leo nyumbani mwa Bwana.
Kuna kitu leo nyumbani mwa Bwana. Kuna kitu leo nyumbani mwa Bwana. Haleluya, leo nyumbani mwa Bwana.
There is something today in the house of the Lord.
There is something today in the house of the Lord. There is something today in the house of the Lord. Hallelujah, today in the house of the Lord. Shangwe na vigelegele kwa Yesu wapendwa. Munulene Mulungu, munulene Mulungu, mataifa gosi, munulene Mulungu.
Mbele za Bwana ili ibada hii kaweze ibada ya kuwa na baraka. Mwambie tu Mungu jambo. Baba, ni asante Mungu, unastahili sifa na utukufu. Tunakuinua Jehova Mungu, hakuna mwingine kama wewe. Asante kwa ajili ya siku ya leo Baba, tunakusujudu Jehova Mungu, unastahili kuinuliwa katika kiti chako cha enzi, hakuna mwingine kama wewe Jehova, tunakuinua maana asante, wewe ni Mungu unaishi na kutawala. Jehova, uhimidiwe Mungu wa mbinguni. Asante kwa ajili ya siku ya leo, asante kwa ajili ya nguvu zako Baba. Tunapoenda katika kuanza ibada hii, wacha ukachukue usukani. Waliokuja wakiwa wamepungukiwa, Mungu kazidi kuwazidishia. Waliokuja wakiwa wamelemewa, Mungu azidi kuwatia nguvu. Asante maana unaweza. Tunakushukuru maana wewe ni Mungu wa kuabudiwa. Pokea sifa na utukufu, maana wewe ni Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Basi nataka karibishe mnenaji wimbo wa namba 48, twende kwa Yesu, mimi na wewe. Twende kwa Yesu, mimi na wewe.
Basi tukae. Tunakutukuza Mungu wetu kwa matendo makuu asubuhi njema ya leo ambayo umeona ni vyema tuingie katika hekalu lako, e Mfalme wa amani. Yesu utukuke kwa sababu una sababu na lengo juu ya kila maisha ya kila mmoja wetu mahali hapa. Inakupendeza Bwana kuja asubuhi njema ya leo jinsi tulivyo Bwana kukushukuru na kuendelea Bwana kutafuta uso wako. Basi imefika ni wakati wa kusikia sauti yako Mfalme wa amani. Hivyo basi tunaalika uwepo wako ukapate kutawala katikati yetu, ili kwamba ujumbe wa siku ya leo Mungu uwe ni msaada katika maisha yetu ya kila siku. Utusaidie Bwana kuyatambua maandiko yako na kuyaelewa, ili kwamba neno hili Bwana likawe msaada katika maisha ya kila mmoja wetu. Baba, tunakutukuza, tunasema ni asante, na ni katika jina takatifu la Yesu Kristo Bwana mkombozi wetu. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa ajili wale wasionifahamu, mimi majina yangu kamili naitwa Paul Fondo, mwenye dhambi, Niliyekombolewa na Yesu mwaka ule wa 2009. Bwana alinikuta sifai, alinikuta nikiwa mji huu wa Mombasa, nikiwa nimeshindwa sana, nikiwa nimeenda sana mbali na uso wa Bwana kuyatenda yale yote ambayo hayakuwa akimtukuza yeye. Na Mungu wa huruma hakuangalia yale nilikuwa nikiyatenda, bali mwaka ule alikuja kwa huruma nyingi na kunichukua jinsi nilivyokuwa. Akachukua madhaifu yangu na akapata kunipatia neema hii ya wokovu ambayo kwa sasa nasimama mbele yenu nikishuhudia huyu Yesu. Bwana alinipata mchafu, mimi nilikuwa nimezama sana. Dhambi ya kuabudu waganga ilikuwa imeniingia, washerati, kunywa pombe, kuvuta sigara na mengine mengi yaliyokuwa yakitendwa na mtu wa damu na nyama kama mimi, basi nilipatikana nayo. Lakini mwaka huo ni mwema kwa sababu Mungu alikuja ndani ya maisha yangu nikiwa nimeshindwa kabisa, nikiwa nimefika mwisho. Nilitafuta waganga kwa bidii, nimetembea na hirizi nyingi, nimefanyiwa matambiko mengi kwa mwili huu, nimechanjwa chale siwezi kuzihesabu. Lakini licha ya hayo yote, mimi niliona wema wa Bwana mwaka huo, na akanipatia fursa ya kuwa mmoja wa wale ambao watakuwa wafuasi wake. Hivyo nikisimama mbele yenu nashuhudia kwamba Yesu huyu anaokoa, analinda. Mimi nilipokuwa nikienda kwa waganga niliwatafuta kwa bidii na nilitenda mengi, lakini nashukuru Mungu kwa sababu nilipoingia mji wa Mombasa waganga nilikuta ni wengi sana, huku wamejiandika, wamejianika, wanajielezea mambo yale wanayofanya. Na nikaelekezwa kwa mganga mmoja pale Miritini. Huyo ndiye alikuwa mganga wangu wa mwisho mimi kupata kumwona Kristo. Na yule mganga alinifanyia matambiko mengi sana. Akasema, wewe nitakuzika kwa sababu ili wachawi wa kwenu wasikuone tena. Akanichimbia kaburi, nikanunua sanda mwenyewe, nikanunua kuku. Basi matanga yangu ikaondolewa pale Miritini. Na akasemekana sasa wewe haurogeki tena. Lakini licha ya yale yote niliyofanya, sikuacha kusumbuka. Wachawi hawakuacha kunitembelea. Masumbuko ya moyo hayakukoma kukuja. Basi nilisumbuka sana katika hali hii. Lakini wakati mimi nilikata kauli ikiwa yule mganga nimeenda kwa kwamba nisaidie, na nikifika pale yule mganga alikuwa amelazwa pale Port Reitz akiwa anapigania maisha yake. Hapo ndo sauti ilikuja kwangu ya kuniuliza, sasa si uokoke? Kwa sababu yule unayemtumania pia yeye anapigania maisha yake. Basi kawa moyo wangu unavutana na uamuzi, niokoke nisiokoke, waganga ni wengi, nitawatafuta wengine. Basi katika hali ya kutafuta mganga mwingine, nikakutana na mganga huyu Yesu ambaye aliweza kujifunua kwangu. Nikatupa mahirizi zote nilizokuwa nazo, nikaacha na nikaweza kumtumania huyu Bwana peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo toka mwaka wa 2009 mimi nimeona Mungu akiwa mwaminifu sana. Sijasumbuka licha ya kuwa sina zile hirizi nilikuwa nikizitumainia, lakini yule aliye ndani yangu sasa ni mkuu kushinda zile hirizi. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo Mungu alinipatia ujasiri na ninatembea na ujasiri huo kwa sababu aliniahidi kwamba yeye ni mkubwa juu ya wote walio chini ya dunia hii. Basi nimesimama wapendwa, nataka tushirikiane maandiko matakatifu katika kitabu kile cha Yohana Mtakatifu mlango ule wa 15 kuanzia hapo 1 hadi pale 17. Nitasoma. Mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, Na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Nyinyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu, kaeni ndani yangu, nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kukaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, nyinyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi nyinyi hamuwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka, watu huyakusanya na kuyatupa motoni yakateketea. Nyinyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote, nanyi mtatendewa. Hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Kama vile Baba alivyonipenda mimi, nami nilivyowapenda nyinyi, kaeni katika pendo langu. Mkizishika amri zangu, mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Hayo nimewaambia ili furaha yenu iwe ndani yenu, furaha yangu iwe ndani yenu, na furaha yangu itimizwe. Amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kutoa wake kwa ajili ya rafiki zake.
Kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Nyinyi.
11. Hayo nimewaambia ili furaha yenu yangu iwe ndani yenu na furaha yenu itimizwe. Amri yangu ndiyo hii, mpendane kama mlivyowapenda ninyi. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Nyinyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo. Siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake, lakini nyinyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Si nyinyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua nyinyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo kwa Baba yangu, kwa Baba kwa jina langu awapeni. Haya nawaamuru nyinyi mpate kupendana. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikuwa wakati huu akiongea na mitume aliyokuwa amewachagua wakati ule, akiwaelezea dhahiri kwamba yeye ndiye aliyetuchagua sisi. Yesu alitumia maneno kama manne hapa. Kwanza alijiita mzabibu, naye akawafananisha mitume kama matawi. Halafu tena Yesu akarudi akasema ya kwamba yeye amewafanya mitume kuwa rafiki zake, hawaiti tena watumwa. Na chengine akawajulisha kwamba sio nyinyi mlionichagua, bali mimi ndimi niliyewachagua ninyi. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo Yesu Alikuwa na maana fulani akiongea maneno haya, akitaja matawi ni wafuasi wake. Tukiwa jinsi tulivyo sisi ni wafuasi wa Kristo, hivyo sasa sisi ni matawi ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu akiwa ndiye mzabibu mwema ambaye anamtambulisha Baba ambaye ni Mungu kuwa ndiye mkulima, hivyo kwamba mzabibu ule ana matawi yake yanapozaa, basi utukufu humrudia Mungu, kwa sababu wakati mazao yanapopatikana mkulima huwa anafurahi. Bwana Yesu asifiwe. Na akawa akieleza kwamba alijiita mzabibu wa kweli kwa sababu alijua kwamba kuko na mizabibu ambayo si ya kweli, mizabibu mwitu. Bwana Yesu asifiwe. Na nataka tuangalie hapa kitabu cha Yeremia mlango ule wa pili mstari wa 21. Nataka nisome hapo ndio mjue alikuwa akiaminisha nini, kwa sababu unajua neno mzabibu limetumika sana katika kitabu hiki cha kitakatifu. Sijui macho yangu imeenda bwana. Nazeeka kimpango. Bwana Yesu asifiwe. Tasoma 21. Nami nalikuwa nimekupanda mzabibu mwema, mwema sana, mbegu nzuri kabisa. Hapo Yeremia 2:21. Umegeukaje basi kuwa mche usiofaa na mzabibu mwitu machoni pangu? Bwana Yesu asifiwe. Hapa alikuwa ni Mungu akiongea na wana wa Israeli, kwa sababu alijua kwamba alikuwa amewachagua akijua ni mbegu nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Nasi tukiwa katikati hapa, Mungu alituita kwa lengo. Bwana Yesu asifiwe. Na lengo la Mungu hasa la Yesu kututafuta sisi ni kumzalia matunda mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hayo ndio yanampendeza Mungu. Vinginevyo unapata ya kwamba aliyesema kabisa, basi tawi lisilozaa yeye hulikata. Bwana Yesu asifiwe. Kumaanisha kwamba humkataa mtu yule, hata kuwa tena mwanafunzi wake. Wale wote ambao watazidi kukaa katika union na Yesu ni wale ambao wamekubali kushikamana na yeye na kuyatenda mapenzi ya Mungu na kujukumika kulinda maandiko. Alisema kwamba mkizishika amri zangu mutakaa katika pendo langu. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ni kwamba kuna majukumu ambayo tuyajue sisi kwamba tuna amri ambazo tumeamrishwa kama Wakristo tuzishike, na hizo amri ndizo zitatufanya sisi tutembee tukiitwa Wakristo. Bwana Yesu asifiwe. Na akasema ya kwamba sio nyinyi mlionichagua, bali mimi ndio niliowachagua. Je, unajua ukichaguliwa, wakati unapochaguliwa hata katika position fulani, huwa watu wanataka waone ukiperform. Bwana Yesu asifiwe. Na usipo perform, si unajua, si watakutoa. Bwana Yesu asifiwe. Watasema wewe hufai kwa sababu tulikuchagua, katiba yetu inasema haya, sera zetu zilikuwa ni hizi, lakini wewe hukuweza kuzitekeleza. Kwa hivyo sisi tunakutoa. Bwana Yesu asifiwe. Sisi kama tunafanya uchaguzi, si wale viongozi tumewachagua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo asipojukumika, shoka liko pale utakatwa utupwe nje. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya kwamba huperform, hauko productive, watu hawaoni matunda ya ile position aliyokuweka. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu asipoona matunda ya yale ya pale alipokuweka, basi Yesu naye anasema atakukataa, atakukata, akutoe, nawe anasema utanyauka na watu watakukanyaga kanyaga. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo hata wewe Unapochaguliwa na unapofail kuweza kutekeleza sera zile ulizokuwa umechaguliwa nazo, basi wakati unapokataliwa aibu itakupata. Bwana Yesu asifiwe. Utavunjika moyo, utakuwa unaona hufai. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni kwa sababu wewe mwenyewe hukuweza nini? Kujukumika. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo asubuhi njema ya leo, jambo ni kwamba Yesu akasema kwamba kaeni ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Tuzame zaidi ndani ya Kristo wapendwa. Hapo ndipo mizizi ya Wakristo inapatikana. Bwana Yesu asifiwe. Tusijishughulishe sana na mambo ya ulimwengu tukaacha njia takatifu hii. Kila mtu ana ushuhuda pale Bwana alipomtoa. Bwana Yesu asifiwe. Nina imani ukichukua hatua kuja kwa Yesu, ulikuja kwa sababu unatamani kubadilika, unatamani kuishia Kristo, unatamani kujenga ufalme wa Mungu, hukuja kubomoa ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini naye pale tumesoma katika ile Yeremia, Mungu anawaambia wale Waisraeli, nilikuchagua nikijua wewe ni mti mzuri sana, mzabibu mwema, umegeukaje basi kuwa mzabibu mwitu? Bwana Yesu asifiwe. Hivyo tujue hata sisi tukiwa katika safari wa Kristo hubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Huja wakafika mahali wakawa si wale wa Kristo ambao walioitwa kwa mwito, bali wanabadilika kuwa wanyama wakiwa katika njia za Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Upendo ukapungua katikati yetu, watu wakaanza kubaguana wakiwa ndani ya kanisa. Ukasikia kwamba kuna mirengo kama ile ya nje kule ya UDA na ODM. Bwana Yesu asifiwe. Ukasikia hawa ni watu wa fulani, hawa ni watu wa fulani. Bwana Yesu asifiwe. Ama mjaona hayo? Kuna makanisa yamegawanyika hivyo. Utapata hawa wao fulani akiwa wana influence yake, huyu akiwa na influence yake. Bwana Yesu asifiwe. Wamegawanya kanisa au wanaitwa mizabibu mwitu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wamekeuka zile sera za Bwana ya upendo umekufa. Bwana Yesu asifiwe. Na upendo ukifa ndani yetu, basi ni kwamba hatutaweza kutekeleza sera za Kristo sawa sawa. The moment umeanza kudevelop hatred ndani yako kwa ajili ya mtu ambaye unatembea pamoja naye, ujue kwamba wewe si yule wa Yesu anayekutazamia. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo siku ya leo natamani sana tuwe revived ndani ya mioyo yetu, tuzame ndani ya Yesu, tujiangalie ili kila mmoja aone kama ni lile tawi Yesu alilotazamia. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe. Tunakushukuru Mungu wetu kwa sababu ya ujumbe wako wa leo. Tusaidie Bwana kuyatenda maandiko jinsi unavyosema. Hatuwezi bila wewe Mfalme kutuongoza, na tunajua kwamba ukiwa ndani yetu kama jinsi ulivyotuamuru Baba, tutaendelea kuona wema wako. Na ni katika jina takatifu la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu.
Thank you. Asante mhubiri kwa ushuhuda mzuri, neno nzuri, and also keeping time. Tusimame wakati wa kuomba. Naita mchungaji wetu ambaye ni host atuombee. Mahitaji ni mengi, nyumba zetu, magonjwa, haja ya kutafuta na mengi tu, hata kama in general. Dada mchungaji Gloria kuja, tutapeleka mbele za Bwana kwa sababu mahitaji zetu. Kimbilio Bwana Yesu, kimbilio.
Haleluya, kimbilio Yesu, kimbilio, kimbilio Yesu, kimbilio, yeye aliye juu, kimbilio.
Ngao yetu Bwana Yesu, ngao yetu.
Haleluya, ngao yetu Yesu, ngao yetu, ngao yetu Yesu, ngao yetu, yeye aliye juu, ngao yetu.
Kimbilio Bwana Yesu, kimbilio.
Haleluya, kimbilio Yesu, kimbilio, kimbilio Yesu, kimbilio, yeye aliye juu, kimbilio.
Yu mwema Bwana Yesu, yu mwema.
Haleluya,
Kimbilio, Yesu kimbilio.
Haleluya, kimbilio, Yesu kimbilio, kimbilio, Yesu kimbilio, yeye aliye juu kimbilio.
Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, napenda kukushukuru asubuhi ya leo. Tazama Mungu wetu, imekupendeza tukaweze kuwa na kama breakfast katika kanisa letu. Napenda Bwana kuinua all the members of Kama kutoka makanisa mbalimbali Archdeaconry ya Changamwe, nikiinua kila parish na kila nafsi na familia ambayo imewakilishwa mahali hapa Bwana. Tazama kila mmoja ameingia na Bwana na matamanio yake, na wengine Bwana wana mahitaji yao mbalimbali. Napenda kuyakabidhi mkononi mwako Bwana, ili Bwana ukapate kushuka na kuwahudumia walioingia wagonjwa, ukanyoshe mkono wako wa uponyaji. Wanaopitia vipindi vigumu mbalimbali katika maisha yao na changamoto za maisha Bwana, ni wakati ukapate kuwahudumia kwa namna ya kipekee, maana kwako vitu vyote vyapatikana Bwana. Naomba amani, naomba uzima hata ndani ya familia zao Jehova, nikapate kukona kwa ajili ya kina baba hao. Bwana Yesu, ninawaweka mikononi mwako. Wewe ni Mungu usiyeshindwa, wewe ni Mungu unayetenda. Niseme nini Bwana kwa makundi haya ya Kama? Bwana, mipango yao yote na yainua mikononi mwako, maana wewe ndiye utendaye hayo yote. Na Bwana wabariki, wainue, wape kukupenda na kukujua, na iwapo kunayo mapando ya kigeni ndani yao, nenda Bwana ukapate kuyang'oa na kuwatenganisha nayo katika jina la Yesu Kristo. Wacha Mungu wetu wakapate kukuishia na ukawape kuwajibika wakiwa ni kina baba. Bwana, tumeomba kwa imani, nenda ukatende kama Mungu, na katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Tukae chini kidogo. Bwana Yesu asifiwe. We want to call for a very special prayer ya kipekee. Mchungaji Benedict akuja atuombea. Tulipokuja kwa Punda hapa, tulikuja mimi kama Lerida pamoja na dada Joyce, kuna mama anatembea hapa. And then tulikuwa na ndugu mmoja anaitwa Simon Mwangi. Simon Mwangi ni development chairman wa hapa, aliletwa kwa sababu ya hiyo. Jengo hili ukiona alifanya single handedly, alijitoa tu. Wakati tulifika iko karibu mvua kunyesha, tulipokaa Sunday we were worried under a tree. Then he just mobilized himself, his resources from Mikindani, the mother church, people from local. Then he put up structure ambayo naona tulipokuja Jumapili tukaona kuna structure. Alitumia mali yake na time yake, alifunga business zake. And he's done a lot. Many of me, wale wanatoka Mikindani wanajua Simon. Bwana Yesu asifiwe. Can I see you by show of hands? Wale ambao tunajua ndugu Mwangi. Sasa Mwangi hayuko na sisi, alienda India kwa sababu he's suffering, he's going through a cancer disease. As friends, wenzake ambao tunamjua, we've been trying to raise funds through WhatsApp. But so, India, we all know what it is when you go to India. Finances has not been enough. He has sent a special plea to us ili Mungu afungue njia, maanake bado endelee na sessions ya treatment.
Kwa hivyo anatuhitaji so that we stand in the gap, tumsihi Mungu alete njia. Bwana Yesu asifiwe. And he is our brother, is a servant in the kingdom of God. Sisi wengine we would not have reached here. We could still be under a tree if Mwangi was not one of us. Bwana Yesu asifiwe. So we are really in pain for our brother as he is in India. And a brother in Christ is a brother to all of us. Si ndio wapendwa? So when you come, you are walking into our shoes. Somehow, we need your prayers. Both spiritually and also materially. Bwana akikugusa. Anyweshaye wengine hujinywesha mwenyewe. Wanyweshaye mwingine hujinywesha mwenyewe. Kwa hivyo, if you think you also want to join us beyond just prayers, utakutana na chairman wetu. Be free to, if you can, just also to help us kubeba mzigo wa Mwangi, manake alibeba mzigo wetu pamoja, tukiwa pamoja na mchungaji. So mchungaji, please, with a very special prayer, we are in pain because of brother. We really need Mwangi. He's still young. Bwana asifiwe. So that is a very special prayer that I wanted actually to bring before you. Muombe pamoja na sisi.
Haya, ninaomba tu tusimame. Vile tumeambiwa, nitaona ni vyema sana kila mmoja atakapotamka jambo kwa sababu ya ndugu yetu Simeon Mwangi. Mungu achilie uponyaji na kadhalika, apatie neema ya kifedha. Wana amani wale waombao, wana amani wale waombao, wana amani wale waombao, ni Yesu mwenyewe alisema. Wana upendo wale waombao, wana upendo wale waombao, wana upendo wale waombao, ni Yesu mwenyewe alisema. Wana umoja wale waombao, wana umoja, wana umoja wale waombao, wana umoja wale waombao, ni Yesu mwenyewe alisema. Ni haleluya, haleluya, ni haleluya, haleluya, ni haleluya, haleluya, ni Yesu mwenyewe alisema. Fungua tu kinywa chako, mwambie Bwana anaweza, mwambie Bwana ni mwaminifu, amkumbuke mtumishi wake Simeon Mwangi kwa yote ambayo amemtendea wakati akiwa na nguvu zake. Yesu, tunakuinua, tunakutukuza, wewe ni wa ajabu, mambo yako Bwana si ya kawaida. Tuko hapa Mungu tukiamini neno lako ambalo ni ndio na ni kweli, ni amina. Endelea kusikia kilio cha watoto wako ambao wamekusanyika hapa kwa njia moja tena ya upendo. Tunalojua ya kwamba Yesu unaweza, tunalojua ya kwamba hakuna jambo lililo gumu usiloliweza. Ulipokuwa hapa chini duniani, uliweza Bwana kutembea miji na vijiji, ukiwahudumia watu waliokuwa na mahitaji mbalimbali, walio wagonjwa Bwana uliweza kuwaponya, walio na changamoto mbalimbali uliweza Bwana kuwasaidia. Kwa hivyo hata Bwana asubuhi ya leo, Yesu wa Nazareti, Bwana wa Mungu liye hai, iko nguvu ya ajabu ndani ya kazi ya Kalvari. Kwa hivyo tunasimama katika zamu pamoja na familia ya mtumishi wako Simon Mwangi, tukitangaza ya kwamba wewe ni Bwana. Mkono wako Bwana sio mfupi ukose kutufikia. Kwa hivyo tunaomba Bwana ukauachilie, ukaguse Mungu afya ya mtoto wako mahali alipo Bwana, endelea kumpatia heshima ya uponyaji, maana neno lako limesema ya kwamba kila atakayenitumikia mimi, huyu mimi nitamheshimu. Tunaomba Bwana achilie heshima ndani ya mtoto wako Mungu mwenye nguvu Mwangi mahali alipo, kwa jina la Yesu Kristo. Yesu una nguvu ambaye ni ya kutufungua vifungo mbalimbali. Yesu una nguvu ambaye ni ya kutuponya. Litume neno lako Bwana likamponye mtumishi wako mahali alipo Bwana Yesu. Ulifanya Mungu mwenye nguvu miujiza kwa wengine, kwa hivyo hata mahali alipo tunaamini utalituma neno lako Bwana likamfungue katika jina la Yesu. Unaweza Bwana, wewe ni mwaminifu, hakuna Mungu mwingine aliye zaidi yako. Utukuzwe Bwana na uheshimiwe. Pokea utukufu Bwana mwenye nguvu. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea na wewe pamoja, pamoja na wewe, pamoja na wewe katika safari yangu tatembea na wewe. Tuongoze safarini, mbele unichukue, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe, pamoja, pamoja na wewe, pamoja na wewe, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe. Baba yetu wa mbinguni, ni kweli unaweza, ni kweli kwako kuna uzima, ni kweli kwako kuna nguvu. Tumekukiri asubuhi ya leo pamoja na mtumishi wako Simon Mwangi, tunaamini ya kwamba wewe ni mponyaji. Neno lako limesema kwa mapigo yako tumepokea uponyaji. Tunatangaza Bwana neno lako ambalo ndilo ni kweli na ni amina, likamfikie mahali yalipo katika jina la Yesu. Nyosha mkono wako wenye nguvu na wenye uwezo ukamguse mtoto wako. Tizama Bwana, ukamkumbuke kwa kazi njema aliyokutendea. Tumesimama katika kanisa hili, tumesikia ushuhuda ya kwamba Mungu ulimtumia kuwa chombo na kuwa baraka katika maeneo haya. Bwana, tizama tena ni katika maeneo haya tumesimama tukimtaja. Tunaomba kwa jina la Yesu Kristo Bwana ukaendelee kujiinua. Neno lako limesema yeyote atakaye kutumikia huyo utamheshimu. Tunaomba achilia heshima ndani ya ndugu yetu Simon Mwangi kupitia neema ya uponyaji. Tuma neno lako ndani ya mtoto wako na akapokee uponyaji katika jina la Yesu. Mikono inayomtibu Bwana, tunaomba neema ikashuke juu ya hiyo mikono, ya kwamba matibabu anayapokea Bwana yakampatie tena nguvu na afya kwa utukufu wa jina lako. Tizama tena Bwana, fedha zinatakikana kwa matibabu hayo. Naomba Bwana, ukisema fedha na dhahabu ni mali yako Bwana, ukaguse kila sehemu mbalimbali ili fedha zikapatikane. Tunachojua wewe ni Mungu mwaminifu, huwezi kutuacha hata katika hali ngumu na nzito, bado wewe ni Mungu. Tubariki Bwana, sikia maombi yetu. Na haya Bwana tunaomba tukiamini Mungu mwenye nguvu utasimama na utatimiliza kusudi lako ambalo ni jema katika maisha ya mtumishi wako, na ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Yesu asifiwe. Can we sit down? We go like this. Tutaimba wimbo ya sadaka. Nasikia it is 252. Waanglikana mko? Tusimame tuimbe 252. Tutoe sadaka. Alafu tutaingia sehemu ya pili.
Gloria, uje utaintroduce wachungaji wenzako kwetu wajue. Naona tuna baba iko hapa, lakini kwa heshima kuja, unajua wenzako, kisha tutanipa microphone baadaye.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kina baba, karibuni kwa kanisa letu la ACK kwa Punda. Majina yangu ni Reverend Gloria Mwadegu. Nimeokoka, Kristo ni Mwokozi wa roho yangu. Kwa neema ya Mungu, Bwana alinituma mahali hapa na niko hapa, nimewakaribisha sana sana, mjisikie mko mahali pasawa. Niko na baba Archdeacon wetu, tuko na Reverend Benedict Mwazige. Naomba Reverend Benedict uje usalimie kwa dakika moja, alafu tumkaribishe baba Archdeacon. Iwapo kuna mchungaji mwingine ako katikati yetu, anaweza kuja huku mbele.
Haya, Baba Archdeacon, viongozi wa kama Archdeacon hii na wanaume wote ambao tumekuja kumwabudu Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo na milele na milele. Haya, sisi ni Waanglikana, hiyo ni ya Katoliki. Haya, vile mmesikia, naitwa Benedict Mwazige. Nampenda Yesu ambaye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kwa sasa natumika pale ACK St. Andrews Soweto na kadhalika. Mimi ni coordinator wenu katika Archdeaconry hii ya Changamwe. Ni mara yangu ya kwanza kufika hapa, lakini nimefurahi sana kufika. Ni kwa Punda. Kwa Punda, huyu mchungaji ni rafiki yangu sana. Sasa huwa tunakutana huko mikutano mingi, lakini hatujai patana mahali ambako anatumika. Lakini nashukuru Mungu mami. Mungu akubariki sana kwa utume hapa. Tunazidi kuwaombea na Mungu aendelee kuwabariki na kuwapanua zaidi. Tunawapenda na tuko pamoja kumtukuza Bwana hasa katika department ya wanaume. Wanaume hoye! Wanaume hoye! Wangapi wanasema Yesu ni mzabibu wa kweli? Mbarikiwe sana.
Karibu mchungaji kutoka BHI, ndugu Mwanyota.
Wanaume hoye! Baba Archdeacon na wachungaji wote, napenda kuwasalimu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nami ninayo furaha kuendelea kushiriki ushirika huu pamoja nanyi. Majina yangu ni Abel Mwanyota, student priest BHI, nimekuwa attached to Port Reitz. Barikiweni.
Kabla ya baba Archdeacon, napenda kutambua wachungaji walei wale ambao wananisaidia kwa madhabahu, msimame. This is my team ambao wananisaidia katika madhabahu haya.
Bwana Yesu asifiwe. Kwanza naomba mnisamehe maana nilichelewa asubuhi. Nisamehe sana. Jina yangu ni Kamnus Juma. Yesu aliniokoa mwaka 96. Nilikuwa naenda Cathedral, Memorial Cathedral miaka nyingi nikiwa kijana, lakini dhambi ilijificha ndani yangu. Sikuwa mtu mzuri. Nilienda kwa waganga, nilienda kanisani nikiwa risi na kula nao sakramenti. Niliingia katika kanisa na girlfriend nikisema sijaoa, dhambi ya usherati niwe nashika wale ambao na bibi zao. Nilikaa hivyo na chuki mwingi nilikutwa nayo. Bwana alikuja siku moja, upendo wa Mungu ndio ulinihukumu, ikawa kesi kubwa kwangu, nikatafuta kitu kulipa nayo. Nilikosa, mwambie Bwana, nakupa maisha yangu niokoe. I surrender my life to Christ. He forgave me. Then nipo surrender hivyo, naye akafunua dhambi niliyokuwa nimetembea nikificha, nilikuwa na hizo zote, ikanihuzunisha, nikaona ni mchafu, sikufaa mbele za Mungu, lakini nilitubu nikapeleka msalabani. Bwana akanitakasa, akaniosha na damu, akanisaidia nikaregesha risi, niregesha redio, nilikuwa kwa njia isiyofaa kwa mwenyewe, nikaenda nikatengeneza dhambi ya chuki, nikaokoka, nikaa mwongofu. 99 nikaweka Lerida Mikinani pale Mother Church. So many years. In 2022 nilitumwa hapa kama Lerida Na dada Joyce kidogo kuja. Dada Joyce, mama tu briefly tu. Just see your face. Tulituma na Joyce na hiyo na huyo Simon Mwai kuja kanisa ya Kwa Punda. The Lord has been faithful to us and we thank God. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Basi wale wamekuja kuchelewa, nilikuwa nimejitambulisha. Mimi majina yangu naitwa Paul Fondo, mwenye dhambi, na Yesu huyu nayemshuhudia nilikutana naye mwaka wa 2009. Bwana amekuwa mwema kwangu, alinikuta mchafu, nilikuwa sifai, na Bwana akanipenda jinsi nilivyokuwa, akanitakasa, nikaanza maisha haya ya kutembea na Kristo. Basi bado ni mnyonge yule yule, nikiendelea kutubu manyonge yangu, nikitengeneza tu njia hii ili nipate kuwa mmoja wa wale watakaoona ufalme wake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Napenda kumkaribisha Baba Archdeacon akaweze kutusalimia. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Asante mchungaji wa hapa ACK kwa Punda, mchungaji Gloria pamoja na team ambao mnasaidiana hapa. Wana kama wote katika archdeaconry yetu. Bwana asifiwe. Ni wakati mzuri Mungu ametujalia tena tukiwa hapa leo kwa Punda. Kweli it's a very wonderful session. Kwa vile kwa Punda ni kanisa mpya, hata tulipopata tuko na hii mwaliko tukafurahi sana. Bwana asifiwe sana. Na tunaona ya kwamba all our men wameona from our big even our small ministry growing, na hii yote ni huduma ambao Mungu ametukabidhi. Mimi nashukuru Mungu sana kwa ajili ya mchungaji wa hapa, Reverend Gloria. Reverend Gloria ni Reverend ambao Mungu amepatia roho na vipawa na zaidi kuanzisha na kukuza na hata kusimamisha mpaka ipate nguvu. Bwana asifiwe. Last year tulipokuja hapa tunaona hapa mahali hata tulikuwa tunashangaa, sasa huyu atafanya nini hapa? Lakini hata mwezi miwili haijapita kwa Punda imesimama katika jina la Yesu Kristo. This week kumekuwa na mchezo ya wanakama. Yangu ni kuwapongezi nyinyi sana sana, na pia kwa challenge, kwa sababu mimi sikupata nafasi kuja, tulikuwa tumeenda kupanda miti na pia ikawa kidogo hata nisisikii vizuri, lakini nilipopata ujumbe nikafurahi. Bwana asifiwe. Kuna men ambao kweli wanafanya mazoezi kuna wengine exercise anawapata tu ghafla, na hao ndio sasa wamekutana huko. Kwa hivyo wale wameshinda na wale wameshindwa, both of you congratulations, lakini next time please be on action. Sababu unapokuwa on action, basi kija kwa mbio uko na sehemu yako. Kwa hivyo tusipate kurudi nyuma. Na kwa upande ya nguvu, kuvuta kamba, hiyo ndio ni challenge, kwa sababu kama mimi kutoka Changamwe niko na wanaume wakubwa wakubwa. Bwana asifiwe. Na mimi nikasema hata mimi ningekuwa huko pengine ninge add weight, lakini nika regret. Kwa hivyo tutengeneze nguvu hata siku hiyo, kwa sababu hiyo inahitaji tu nguvu pap on the spot. Otherwise mimi nawapongezi wanakama wetu tena, nashukuru kwa maana tulipoanza mwaka huu basi tukawa na mabadiliko katika hali ya uongozi wetu, na kila mahali tujue ya kwamba mabadiliko yako, na mabadiliko ni for the glory of God. Tunaamini ya kwamba each and every one of us tuko na kipawa sehemu ambao Mungu ametupatia. Kile Mungu amenipatia hajakupatia wewe, kile wewe umepewa mimi sijapewa. Na sasa tunakuja pamoja na ushuhuda yetu, tunakamilisha kazi ya Mungu. Bwana asifiwe.
Kwa hivyo wale wameingia katika ofisi, tafadhali perform your work with all due diligence. Usijipime na mtu yoyote, ujipime tu na kipawa ile ambao Mungu amekupatia. Bwana asifiwe. You do in your small way, hiyo small thing. Hata umesikia tulikuwa na mbegu ndogo sana ya haradali ambaye ni small kuliko mbegu yote, lakini ilipopandwa hiyo miti ikawa kubwa kuliko miti yote. Bwana asifiwe. You have your small, I have my small, but God has called us. I have my background, you have your background. I have my weakness, you have your strength. With all that understanding, God has brought us together for His glory, and we are marching on towards the kingdom of God. That is ile hakika ambao Mungu ametupatia. So in your leadership style, do not stammer. Usiwe na wasiwasi. Stand and lead with your small thing God has given to you. Na utaona you'll do a wonder katika huduma ya Mungu. Mungu ametuita na wanaume wetu, wanaume ambao wanajulikana wako na nguvu, na hiyo nguvu ipate kuendelea. More so, zaidi ya yote, katika kila jambo, dialogue and then coming to consensus is the most prudent way that will keep us our unity intact. So strive harder so that you can maintain the order of love, fellowship, and unity for the glory of God. May God bless you all abundantly. Mimi nawaombea na pia muendelee kuwa na nguvu. Next year, God willing, is not far. Kwa hivyo for exercise tuwe zote tayari. Na zaidi pia tunashukuru Mungu. Bwana asifiwe. This week tarehe 1 mlipokuwa na mchezo hapa, na sisi pia tulikuwa tumeenda kupanda miti. In fact tumepanda miti nyingi sana. Kama Changamwe sisi tumepeleka miti 500. Na parishes yote wameleta more than 200, na ilikuwa ni kama 6 to 5,000 trees tumepanda. Tunashukuru Baba Askofu kwa ajili ya hiyo initiative. He led us and again he motivated us mpaka tufanya kazi kubwa. Maombi yetu ni ya kwamba hiyo miti yote itaendelea kukua. May God bless you all abundantly. Asanteni sana, nimeshukuru, nimefurahi. Mungu akubariki mtumishi wa Mungu. Asante.
Asante sana Baba Archdeacon.
Tuombe sadaka. Dear Heavenly Father, Almighty and ever-living God, we thank you for blessing us abundantly, O Lord. And out of that you bless us with, O Lord, we are brought before you. May it get acceptance. May this do the work to glorify your name, O Lord. May you continue to bless each one of us that brought here, O Lord. We pray even for those who did not have, that you may touch their hearts, Lord, that they do not come before you without anything, Lord, to offer as a thanksgiving and an offering, Lord. We pray and ask all this in the name of Jesus Christ, our personal Savior. Amen. I forgot, If you did not have money in your pocket, you have a pay bill here, 400, 200, pay bill number 400, 200, account 4785. If it's not clear, you can see me later. Because of time, kama chairman kwa Punda, please.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa kidikonari na wachungaji, nataka niwasalimu katika jina la Yesu Kristo. Majina yangu ni Matthew Mtongoi, mwenye dhambi aliyeokolewa mwaka jana tu. Kwa hivyo nilipojiona nimekamilisha maisha, nimesonga. Nilipofika mwaka jana nikapata hata kumbe nilikuwa sijafanya jambo. Basi nilisumbuka usiku mzima, maana nilikuwa nasema hata nikisikiza mahubiri Nasema mpaka niokoke ukweli, yani nisikie hiyo nimeokolewa. Kumbe nilikuwa naita hatari. Basi nililala usiku nikawa nasikia sauti inaniita. Nikafikiri ni alarm imesetiwa. Nikaangalia nikapata simu siko sawa. Lakini kwa roho yangu nilikuwa nasikia sauti inaniita, inaniambia amka uangaze. Nilisumbuka tu nikateseka. Basi mimi nataka nimshukuru Mungu kwa sababu niliteseka na nikaja hapa nikaombewa. Basi nikawa nimeokoka. Na kama vile umesikia mimi ni mchanga katika wokovu. Si niliokoka tu mwaka jana. Mniombee, mniweke katika maombi yenu. Basi hapa kwa Punda ni mara ya kwanza kukua chairman wa Kama, na ni mara ya kwanza kwa Punda kukua na chairman wa Kama. Kwa hivyo ni mara ya kwanza mara mbili. Kwa Punda haijawahi kukua na chairman wa Kama, na ule chairman wa Kama hajawahi kukua chairman ya Kama. Amen. Kwa hivyo unaweza kuona mtu akicheza mpira kumbe hajawahi kucheza tena na hata hajawahi kuchaguliwa kwa timu tena. Anaweza kukosea mpira akaanguka. Usimcheke, atakuja kuwa mchezaji. Kwa neema ya Mungu nataka niwaite wana kwa Punda, wanaume wa timu yangu. Timu yangu ya kwa Punda, wanaume mnaweza kuja hapa mbele kidogo. Masaa, masaa, masaa. Masaa, masaa. Unaona wanaume wengine wameanza kuondoka, tumechelewa. Amen. Hiyo ndio timu kwa Punda. Ningependa kila mtu afanye introduction kidogo kidogo, utaje majina yako na nafasi yako ya uongozi kama uko kwa nafasi.
Bwana asifiwe. Kwa jina naitwa George Otieno kutoka Kibarani, na Bwana amenipenda kama tumesema ili tushiriki pamoja hapa kwa Punda.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina ni Anthony Nyambu, mimi ni memba wa Kama hapa kwa Punda.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Julius Mulinge, mimi ni treasurer ama mweka hazina wa Kama.
Msifu Yesu Kristu. Kwa majina ni James Kilongozi na mimi ni mkaaji hapa zaidi ya miaka 15, lakini wakati kanisa kitambo kulikuwa na manyumba na kanisa ingine ilikuweko, lakini ikaenda. Lakini hii ilipoanza baada ya mwaka moja wa pili, namshukuru sana wale walikuja kutoka Mikindani. Siku moja ilikuwa ni Jumapili moja, kabla ya Jumapili ilikuwa Jumamosi, nikauliza bibi yangu, nimeona kanisa imejengwa pale. Wakati nilikuwa nashiriki ya Catholic ya Chaani Cross Hall, lakini nikamwambia sana nataka kushiriki hapa. Nikamwambia nienda ukaulize wataanza misa saa ngapi. Akaja akaulizia, akaniambia wanaanza saa 4 kamili. Nikamwambia basi, nilikuwa nimekesha usiku, nikataka kulala kidogo, akaniamsha akaniambia tuko tayari kwenda kanisani. Nikamwambia oh, tayari. Nikachukua nguo, mwanaume unajua dakika moja, tukakuja. Tukaanza safari hivyo hivyo. Namshukuru huyu baba na wale wengine walianza, na nashukuru wale ile ule aliketi na akachagua ile timu. Alikuwa kweli amechagua timu ya kuwa na mwangaza. Kama taa unaweka juu ya meza, sio chini ya meza. Si ni sawa? Kwa hivyo wanaume, siongee mengi sana, mimi ni mwandishi. Oh, kwa majina ni James Kilongozi. Ya, nakaa mkaji kwa Punda hapa chini tu, wakati mwingine mkicha, kama wakati mwingine kuja kwangu hata tukunywe chai.
Yes, Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina naitwa Wycliffe Otiende. Mimi ni mshirika hapa kwa Punda na ni memba wa Kama. Karibuni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni Kocheng Albert tulitumwa kutoka ACK Mikindani, na vile mmeambiwa Na ndugu na baba yangu Kamlesh, vile tumekuwa tukishikana mkono, amenipatia nafasi ya kuhudumu hapa mara nyingi, na mimi sasa ni secretary kwa upande wa Kama. Nashukuru Injili na welcome kabisa katika kanisa letu la Kwa Punda.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina mimi naitwa Josephat Mang'ong'o. Mimi ni mshiriki wa hapa, naishi Sportman. Mimi ni assistant chair.
Nafikiri hao wengine walikuwa ama warudie. Haya, tumemaliza. Unaweza kukaa. Basi kwa heshima nilikuwa naomba mniruhusu kwa makofi mawili tumkaribishe chairman wetu wa Archdeaconry.
Oh, Baba Archdeacon, coordinator wetu na mama mchungaji na wanaume wote kwa jumla. Bwana Yesu asifiwe. Kama oye, kama oye, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Kama oye, kama oye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa David Otieno DO, Kristo ni Mwokozi wa maisha yangu. Mimi natoka St. Andrew Soweto. Kwa neema ya Bwana pale wamenichagua kama chairman wao, na neema hiyo hiyo imenifuata mpaka Archdeaconry, na neema hiyo hiyo bado iko nami hata kule kwa Deanery. Bwana Yesu asifiwe. Si kana kwamba mimi ni bora zaidi, bali ni kwa utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Ndugu, ninasema asante sana kwa neno ambalo limefika wakati ambao imefaa, na kwamba tukapate kuwazabibu watumishi wa Mungu ambao wanastahili kuinua jina la Bwana na tukapate kukaa ndani yake naye akae ndani yetu. Mungu aendelee kukuzidishia hilo kikombe siku zote za maishani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji, tunasema ni asante kwa makaribisho ambao umetukaribisha, na nashukuru pia kamati ya kama ambayo tulipanga kwamba tukazidi kutembelea makanisa zetu ambayo ni changa. Mumeona kwamba imekuwa ni furaha kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Zaidi Baba Archdeacon, nakushukuru sana kwa kusimama nasi na kututia moyo. Kwa hakika mimi nina ujasiri, sina uoga wowote. Niliondoka maana nilipoangalia jinsi Musa alivyokuwa anakabidhiwa mamlaka, alijaribu kuleta vikwazo, lakini Mungu akamwambia, nitakushika mkono popote uliko, utakuwa na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mimi na timu yangu hatuna wasiwasi, tutaendesha kadiri ya vile uwezo wetu. Hatuko hapa kwa compete, bali ni kufanya kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tena nakushukuru sana mchungaji kwa sababu wa blessing ambayo tulipata kwako, ulitushika mkono wakati wa sports na tukaona sports ilifaulu, kwa sababu hata juhudi zote za kupata ile ground ambayo tulikuwa kwa refinery is what not that easy, na tulitushika mkono ukatuandikia barua ikapasishwa ni county officially. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na Wakristo wanaume wote ambao walikuja wakashiriki kwa sport, ninashukuru sana na ninawapenda. Manake bila nyinyi hiyo sport haingeendelea. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo lingine ambalo ninaomba wapendwa, najua kila kitu haizi kuwa 100%. Sivyo wapendwa? So ninaomba msamaha popote ambapo mnaona kwamba hapakwenda vizuri, mtusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Na ninaomba mara nyingine tena wapendwa, wakati tuko na shughuli fulani tukauliza, tukiwaita katika meetings, naomba tufike, tujadiliane kwa pamoja, isije kwa baada ya mambo haya yote tuulizane maswali, mbona ilikuwa hivi, mbona ilikuwa hivi, ilikuwa hivi. Tupange pamoja na tunaendelea kurekebisha yale makosa ambayo yako, na mpaka siku ile itakapofikia ile lengo ya matamani yote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. So sports ya Diocesan Sports itakuja mwezi wa 10 ambapo itakuwa ni tarehe 20. Sisi kama Archdeaconry ya Changamwe, we are the host. Bwana Yesu asifiwe. We are the host. Kwa hivyo nina imani ya kwamba hata ile ground ambayo tulitumia, Mungu atatujalia tutatumia hiyo ground. Na safari hii hatutacheza za Archdeaconry, tutacheza as Mombasa Cluster. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunachagua wale wachezaji ambao ni bora, tutakwenda tukaungana na mashirika zingine, alafu tutaunda timu ambayo ni Mombasa Cluster. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nina imani ya kwamba Mungu atatusaidia. Oh, la pili tena wapendwa, kama vile mnavyoona kwamba wanaume taka tushike watoto ambao ni boy child. Tumegundua kwamba watoto wetu wa kiume tunawacha. Unaona wadada wameshika watoto wa kike tena wako nao. Tena wakati mwingine hata watoto wetu hao wa kiume walikuwa wamewekwa kwa upande wa mama. Na sasa hii tumepewa hiyo jukumu. So ninaomba kila kanisa tulete hao watoto wetu karibu. Bwana Yesu asifiwe. Tuwalete karibu, tuwafundishe, tuwaelekeze, kwa sababu wapendwa, imefika wakati sisi tunaondoka. Je, tutakapoondoka watoto tusipowaleta karibu itakuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie watoto wetu wa kiume tuwalete pamoja ili tukapate kufanya kazi ya Bwana iendelee. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, kama vile tulivyokuwa tumeelewana kwamba tuko na online fundraising. Nakumbuka kwamba tulipopanga mara ya kwanza haikufaulu kwa sababu ya tsunami ambayo ilikuwa imepitia. Lakini Waswahili wanasema kwamba kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa kupika. Sivyo sivyo wapendwa? Lazima wapendwa tusimame na activities zetu za archdeaconry. Kwa sababu hivi sasa mkondo ambao tumechukua mkondo wa kwamba tuta work as a team, sio tuna work as a parishes. Manake kuna vitu ambayo hata quota ambayo inahitajika kule diocese 105. Na zamani tulikuwa tunaona kwamba pengine kanisa ingine imelemewa, kanisa zingine imemaliza, wengine wako na deni, na tukasema kwamba safari kama vile tulivyofanya nini online fundraising ya nini ya Mgalani. So wapendwa, ninaomba japo ya kwamba tulifeli katika ile mpango ya kwanza, tukaingia tena kwa drawing board na komiti yangu tukasema kwamba lazima kazi ya Bwana iendelee. Bwana Yesu asifiwe. Na tukajaribu pia kupunguza ile budget ambayo tulikuwa nayo mbele yetu. Tukasema kwamba instead ile 1M ambayo ilikuwa inashtua watu, tukasema kwamba wacha tuipunguze punguze irudi chini. Tukakama hapo na 593 na tukasema hii pesa tutaipata namna gani? Sema kwamba hii pesa lazima tutarudi pale pale kwa online fundraising. Tukasema kwamba this time tutapanga kila kanisa iwe iko na siku yake. Na tukasema kwamba kila kanisa inatakana isimame na 40,000. Na tukakaa chini tukasema kwamba hii 40,000 wacha tu break into phases. Phase ya kwanza tukasema 20,000, alafu phase ya pili itakuwa ni 20,000. Tukapanga ya kwamba kuanza tarehe 15, kuanza tarehe 15 wapendwa, tuko uwanjani kama St. Andrew Soweto na tutasindikizana sote. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama tuko pamoja. Naomba wapendwa mtu support pale, manake tu support activities zote za Archdeacon na zitalala. Na sioni kwa sababu gani ilale, na sisi kama wanaume tuko. Bwana Yesu asifiwe. So hiyo tukianza, kila kanisa ikianza itaenda for the whole week. Itaenda for the whole week. Alafu then zitafuatana kama vile tutakuwa tumepanga. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema kwamba Soweto wataanza tarehe 15 mwezi wa 5 mpaka tarehe 21 mwezi wa 5. Then itafuatiwa na Mikindani wataanza tarehe 22 mpaka tarehe 28. Then Changamwe wataanza tarehe 29 mwezi wa 5 mpaka tarehe 4 mwezi wa 6. Miritini wataanza tarehe 5 mwezi wa 6 mpaka tarehe 11 mwezi wa 6. Migadini tarehe 12 mwezi wa 6 mpaka tarehe 18 mwezi wa 6. Jomvu tarehe 19 mwezi wa 6 mpaka tarehe 25 mwezi wa 6. Then tutaenda Bokole tarehe 26 mwezi wa 6 mpaka tarehe 2 mwezi wa 7. Aldina tarehe 3 mwezi wa 6 mpaka tarehe 9 mwezi wa 7. Vikobani tarehe 10 mwezi wa 7 mpaka tarehe 16 mwezi wa 7. Kwa Punda ambayo ni mtoto wetu tunaendelea kumkuza, tarehe itakuwa ni tarehe 17 mwezi wa 7 mpaka tarehe 23 mwezi wa 7. Bwana Yesu asifiwe. Ni ombi langu wapendwa, tushikane mkono tujenge kazi ya Bwana.
Najua ya kwamba hata ukuta wa Yerusalemu ilipokuwa inajengwa tulikuwako tuna masambalati. Kweli ama si kweli? Lakini tuyakemee katika jina la Yesu. St. Peter's inakuja mwisho wa mwezi wa 6. Wanaume ndio siku ambayo watu wametengewa kama wanaume kuangalia, ku identify projects yote ambayo tunafanya kwenye parishes. Na hiyo pesa wapendwa, juzi tulipokuwa kwenye mkutano niliona kwamba kuna kila kanisa wako na vile wameperform katika St. Peter. Aingelikuwa ni vyema kwamba siku imefika na kwako ni dash. Immediately after St. Peter's kuna pesa na wachungaji wetu pia wanajua nitakana itumwe kule diocese. Bwana Yesu asifiwe. So ninaomba tushirikiane pamoja, Mungu atusaidie tukaendelea kuvuka ile hali ambayo tuko nayo, na zaidi tunaomba support kwenu popote ambapo tumeenda, ambapo sivyo mtulekeshe katika ile laini inayostahili. Bwana Yesu asifiwe. Hata sina mambo mengi, ningependa sasa niite roll call, alafu nitamuita ndugu yangu secretary wa diocese aongee dakika moja. Tunaanza na Miritini. Ekason Ochwero, hebu chukua roll call. Miritini,
Miritini 1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Kuna mwingine? 10 10 10 yao.
Mikindani,
1 2 3 4 4. Wewe Mkindani. 5 6 7.
makofi. Aldina,
Aldina, Aldina. Aldina. Oh, chairman yupo.
makofi.
1
St. Philip's John, St. Philip's John,
moja. Jomvu, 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 Jomvu. 1 2 3. Wewe pia Jomvu. 4. Chairman 5.
makofi.
5.
Bokole,
Bokole, mmejaribu. 1 2 3. Oh, 3. Mmejaribu.
Changamwe,
Changamwe. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Baba Jitiko ni 10.
Portrees,
Portraits, portraits.
niliona mchungaji hapa alikuwa hapa.
Oh, I say portraits ni moja.
St. Andrew Soweto,
So we two. Haya, tuanze hapo. Tuanze na chairman. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 na mimi 19.
Migadini,
1 2 Mgadini pia. 3 3 oh, na chairman na secretary 4.
the host ambao ni kwa punda, hata wadada wote waingie wahesabiwe kwa punda.
Bado vikobani, vikobani, vikobani. Wacha vile wakipunda wamesimama sawa sawa. Na tuanze na kwa punda. Ingieni nyote, mko ngapi uko nje? Mko wengi, mnafika 100. Haya, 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 haya. Wote wako punda. Oh, and 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 22 23 24 25 26 27 28 29 29.
Makofi. Natumai hata ukienda pale Bokole nini Port Reitz next month itakuwa tarehe 1 kwa punda watajibeba.
Alafu vikobani, nafikiri vikobani. Kuna vikobani, vikobani.
Vikobani
Vikobani, vikobani. 1 2 3. Sawa. 4, oh, na 4.
tumemaliza, sio? Bwana Yesu asifiwe. Yangu kwa kushukuru wapendwa zaidi. Oh, Ganahola, wako wengi. Ganahola,
Mola. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Haya, Mbuyu wa Chapa, Mbuyu wa Chapa na Bangladesh. Kuna Mbuyu wa Chapa pia tuko naye Bangladesh. Pigeni makofi wapendwa. Bangladesh tumepata?
Wangala mko.
Ametoka. Alikuwa akatoka.
Alikuwa mmoja, nasikia alikuwa mmoja Bangladesh. Bwana Yesu asifiwe. Wapenda, mimi nawapenda sana wanaume, mlinifurahisha siku ya spoti na Miritini. Miritini. Oye. Oye. Asante. Na wengine wengineo. Asanteni. Another prayer breakfast. I hope next month itakuwa ni tarehe 1, tutaenda pale Port Reitz. Secretary tuko wapi Kibarani? Ama sijataja Kibarani? Oh, Kibarani. Sasa. Kwa hivyo wapendwa, the next month tunaenda Port Reitz. Bwana Yesu asifiwe. Tulipanga this time ya kwamba tunataka kuinua makanisa zetu. Otherwise Bwana majeshi awabariki. Ndugu Clement, dakika moja tu.
Bwana Yesu asifiwe. Wanaume, this is very encouraging. Kuja kwetu tumekuja kwa wingi sana, na kwa Punda tunawapenda. We love you. Jina langu ni Clement Mugwe, mzee ambaye ameokoka na anampenda Mungu sana, na nimetoka kanisa la St. Faith Migadini nikiwa secretary na pia ndio secretary wa Archdeacon, lakini pia kwa neema zaidi ndio secretary wa diocese. Kutoka diocese tunajua kwamba music festival iko tarehe 1, the same day ambayo tutakuwa tunaenda prayer breakfast for trees. So makanisa yanatakiwa kujiandaa na choirs, either choir ambayo iko itafanya ile set piece ama choir ambayo inaweza enda ikaimba tu just nyimbo standard for participation purposes. Amen. Sports pia tumetangaziwa iko karibu na wale walioshinda. We have noticed that this time round something somewhere happened, na tumejigundua kwamba sisi ni wanaspoti. So the same sportsmanship ambayo tumedisplay pale refinery, please let's continue with the same, na pia tuongeze na zaidi. Amen. Mwisho, hii shati niliyovaa ya AMF, kitengo kilichoanzishwa mwaka huu na kiko fully endorsed na kimeanza. Wanaume walikuwa commissioned 41 juzi. Please let's embrace this. Si ya wanaume walio na madoadoa. That's the way we are calling it. Ati kwamba ukionekana na shati la AMF then wewe aidha una wanawake watano, ama wewe ustahili kufunga ndoa, ama wewe ni mlevi. It's only mwanaume yule ambaye hajatimiza yale masharti 6 ya kushikwa mkono wa kama. And progressively tunaenda tukisomeshana, tukifundishana towards that. Katika kile kitabu cha AMF bylaws kinatueleza the 3 stages that we are supposed to go through. Mwanaume kuwa Mwanglikana anakuwa Mwanglikana kwa njia mbili. One, by birth. Unazaliwa katika familia ya Kianglikana na unakuzwa na wazazi wako Kianglikana. Hiyo ni njia moja. The second one ni acclimation. Acclimation ni kama ndugu vile ametoka kutueleza saa hii kwamba aliacclaim last year kwamba yeye ameokoka. Amen. Now, progressively baada ya kuokoka, you are supposed to go through stages in Anglicanism. Kwanza uelewe Anglikana ni nini, Pili, uelewe kanisa la Anglikana liko vipi. Tatu, kabla hujafanya mengine yote ubatizwe. Ukishabatizwa then unaweza okoka. Ukiokoka then utajua ndoa takatifu katika kanisa la Anglikana yafanywa vipi? Yafanywa vipi? Now within that process uko katika EMF. Then ukishafunga ndoa takatifu then unaingia katika kama. Amen. Ukiwa katika kama unakuwa unaweza fanywa tena kiongozi katika kitengo chochote. Si lazima katika kikundi cha kama, even lay readers, any other position in church unaweza chukua that position. So tunatakiwa tuanze kujifunza. Let's not take it so aggressively. Ni kama tunataka kuipinga hii itakuja kufanya hii na tufanya tuichukue vile ilivyo. Amen. Si Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna jambo nilikuwa nimesahau ya kwamba tumepanga na ofisi yangu tutatembelea churches, parishes zetu zote. Kwa hivyo kesho tuko Soweto. Sunday inaokuja tutakuwa tuko Mikindani. Naomba wanaume mtukaribishe. Amen. Nataka tuombee na wanaume wote tuwe kitu kimoja. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Lay reader akiwa hapa simame. And you know you are a lay reader. Lay reader tu. 1 minute. Wale reader wote simsimame kama mimi. Bwana Yesu asifiwe. Basi tukae, ndugu kuja. Naona tumefika mwisho because we are going to work na cheko tayari. Ndugu, tuombe tufungie kikao hichi.
Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri sauti yangu inatosha. Tuamini na tuombe. Asante Mwenyezi Mungu Baba, tunakushukuru kwa kikao hiki, hakika imekupendeza zaidi Bwana. Tunaomba kuna chai Bwana ambaye imeandaliwa ni kwa ajili ya watumishi hawa. Tunakuomba Mungu ukapate kuitakasa, tutakapoitumia ikatufae katika mioyo yetu. Kwa Yesu Kristo nimeomba hata kuamini.
Tusimame tuseme neema, tunywe chai, twende nyumbani. Ngoja kidogo, naona siku na maneno hapa na chama. Tumemaliza? Basi tuseme neema. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na mapenzi ya Mwenyezi Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu kae nasi sote sasa na milele. Sasa Bwana Yesu asifiwe. Your ears please. If you get out of the door, kuna hall pale iko chai. Tafadhali usiache. Ukiona kama mambo hayajawa vizuri kama chairman alivyosema, yeye ni chairman for the first time na first time ya chairman kwa Punda. Na sisi ni watoto, mtatusamehe, si ndio? Yeah, but there's something for all of us, please don't leave. Get something before you go to work. Otherwise, thank you so much. Bwana wabariki. On your left, please. On the far end kuna toilet, eh? Iko toilet on the other side.
Kwani ni mbali? Tulikuwa ni Kaloleni. Na naenda Kaloleni saa hii. Sawa.
Mpaka scholarship kidogo na dakika 5, unajua hiyo.